Wawakilishi wa Tanzania, klabu ya soka ya Simba, kesho wanashuka dimbani majira ya saa 1 za jioni kucheza na klabu ya soka ya Horoya kutokea pale nchini Guinea, El Estadio de Lupaso Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao unahitaji alama tatu muhimu kwa Simba ili kwenda katika hatua inayofuata mashindano, hususan katika hatua ya robo fainali ya mashindano haya. Kwenye line tunaungana na Juma Pondamali Mensa, amewahi kuhudumu kama mwalimu pia ama kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka Young Africans na ni mwalimu wa soka kitaaluma, ili kufahamu kwa namna gani anaotizama utakuwa ni mchezo kiufundi baina ya Simba dhidi ya Horoya na Simba wanapaswa kuidhibiti presha kwa namna gani, ukilinganisha wao wanaonekana kuwa na uhitaji mkubwa zaidi wa matokeo na faida ya kucheza katika kiwanja cha nyumbani.
Moja mimi nachoelewa kunakuwa kuna mikutano inakuwa mara kwa mara kati ya uongozi na wachezaji katika kuwahamasisha, na moja ya mahamasisho yao wanakuwa kwamba wanawawekea labda kitu kama hela, kama vile bonus vile, kwamba mkishinda mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Lakini pamoja uongozi utapokaa unaongea na wachezaji na walimu hapo, kuna mkutano mwingine unafanyika kati ya walimu na viongozi kuhakikisha kwamba kuwaambia walimu, nadhani katika mazoezi tunakuja mara kwa mara sisi viongozi, wahamasisheni nyinyi walimu na wachezaji kutaka kuwapa furaha wananchi, kwa sababu timu inaposhinda basi wanaofurahi zaidi ni wananchi, lakini inapokuwa imefanya vibaya wanasononeka ni wananchi na wanakata tamaa wakija tena viwanjani. Kwa hivyo mechi kama hii ya nyumbani inakuwa hii inachezwa mechi wa viongozi wanaweka mikakati kwanza nje ya uwanja, kuna mikakati ya nje ya uwanja alafu kuna mikakati ya ndani ya uwanja. Sasa mikakati hiyo watu wengine wa kawaida wajua wanakuwa hawaioni na hawajui, wanajua tu kwamba wachezaji ndio wanapambana mpaka katika ushindi, lakini uongozi unapambana zaidi, kwa sababu ikiwezekana inatakiwa lazima hata kudhulumu, wadhulumu ile mradi tu kwamba nyumbani hapa wafanye vizuri. Kwa sababu hiyo nikisema hivyo, unajua humu kumeenea katika mipira hii ya Afrika kwamba unakuwa unapokuwa unacheza na mtu nyumbani kwake, basi unakuwa unakutana na vizingiti vigumu vingi sana. Sasa vizingiti vile moja ya kuviruka, basi utakuta kwamba mfano hai niliokuwa nao mimi, maana siongei kwa kubuni tu, hapana, naongea na uhakika. Kwa tunaongea na Samatta wakati labda TP Mazembe walikuwa wanaweza kuchukua labda ushindi hata ugenini au nyumbani. Alinipa mifano mimi mwenyewe katika maisha yangu nilikuwa sijui. Alikuwa anaongelea kwamba kuna kamati ya watu 6 ilikuwa inaundwa pale kutoka TP Mazembe inamfuata refari nyumbani kwao, mechi bado saa nyingine mwezi mmoja kabla au wiki mbili kabla, kumwambia bwana sisi bwana tumekuja, wanauliza katika chama cha mpira pale refari anaitwa na picha alikuwa yuko nayo, bwana sisi tumekuja, tumetoka nchi fulani, sisi timu fulani, nadhani ratiba hii unayo taarifa yake? Sema ndio. Kama unayo taarifa yake basi wanataka sisi bwana tuko away, sisi tunachoomba bwana fair, kwa sababu tunajua sisi kucheza tunaweza kupambana, lakini tunaomba fair, kwa sababu wanahofia refarii anaweza akatoa zile penalty zisizokuwa na sababu, au anaweza akaacha mpira offside isiyokuwa na sababu. Hata wao wanakuwa kuomba fair. Kwa sababu kuomba fair ambapo cha msingi tumekuja sisi hapa bwana, tuna amount fulani ya hela hizi, na zinakuwa sio hela za kitoto. Na mtu anaweza kujenga hata nyumba, kuna mtu akanunua hata gari 4. Sasa mzigo huu tumekuja sisi watu fulani, mechi hiyo taka fair, na tuko huko siku ya play match meeting before the match, nadhani utatuona na tutaongea na wewe kwa sababu katika kikao kile refarii anapokuwa kafika katika nchi ya wapinzani wenu, inakuwa nyinyi wageni hamna muda kuonana naye au kuongea naye, kwa sababu wale wenyeji ndio refari wameshampangia akae wapi, na anakuja na escort maalum. Mtakutana naye tu katika kikao kile cha mchezo. Anapokuwa katika kikao cha mchezo, cha kwanza kumuelewa refari huyu yukoje, watu wanamwangalia pointi zake za kuongea. Tunaposikia tu mimi naitwa Mr. Red Card, nitakuwa sina yellow card, waambieni wachezaji wenu, nitakuwa mkali zaidi. Mtu nikipiga filimbi aondoke katika ile eneo, sivyo nitatoa kadi moja kwa moja. Nyinyi kwanza wapinzani mnaweza kuona kabisa bwana, hii mechi ishakuwa ngumu.
Kwa sababu refari wote kwa wewe mkali kuanzia mwanzo wa mchezo hadi ya mwisho. Sasa hii mpira utakuwa aina gani? Na unakuwa refari kwa kila saa kwa mkali, lakini marefari walikuwa wako fair tangu ameingia pale, anasikiza point kutoka sehemu zote mbili, na hata kama wale wenyeji wamemchukua au wamemnunua, lakini yeye sasa haoneshi picha ile direct pale pale katika pre-match meeting pale. Yeye anakuja kufanya labda mambo yake alikuwa kayapangilia ndani ya uwanja. Sasa hapo alipokuwa Samatta atuambia hivyo, wale watu wakirudi wanapiga naye picha yule mtu kule uko naye uko kwao, na wanampa ule mzigo, ile picha rudi nayo direct kuja kuonesha kwa bosi wao, bwana, sisi huyu mtu tulimpa picha hii hapa, tunampa mzigo huu hapa, tutakutana naye kule. Kwa hivyo walikuta kwamba walikuwa na uwezo Mazembe wanakupiga kwa nyumbani kwenu na wanapiga la nyumbani kwao, lakini labda kipindi hichi Samatta hayupo na nikiangalia Mazembe labda katika miaka hii miwili mitatu, kwa sababu bosi wao aliingia katika mambo ya siasa, ikawa sasa ile hali haipo. Kwa hivyo sasa Mazembe ikaonekana timu ya kawaida kabisa, angalau ndio wanaanza kuisuka tena upya. Kwa hivyo nilichukua yale mawazo ya Samatta na Thomas Ulimwengu wakati wanatuhadithia tukiwa nao national team. Akija national team pale tunawahoji, watu wamekuwa da, kumbe mipira hii bwana ina changamoto nyingi. Moja, nje ya uwanja watu viongozi wanahangaika sana, alafu baada ya hapo wanaongea na benchi lao la ufundi, alafu wanaongea na wachezaji wenyewe na wanahamasisha. Kwa hivyo wanahamasisha ndani na wanacheza faulo nje. Lakini sasa hiyo nikisema, sijajua kama Tanzania na sisi tumesikia uwezo huo, sijajua. Kwa hivyo kiukweli mechi hapa nyumbani kwa Simba na Yanga, wananchi wengi walikuwa wanataka kwamba Tanzania timu zao hizi mbili zivuke hapa, ili mradi kuweka labda katika CV kubwa ya mpira wa Tanzania kukua kwenda juu, na kingine kuongeza timu nyingi za Kitanzania kuingia katika mashindano. Mimi nadhani na hamasa kubwa kwa watu iko katika njia hiyo. Na najua mikutano hiyo kwa vilabu imefanyika, lakini sio ile ya faulo kwa barabara saa kuruka mtu na ndege kwa mpaka refari kwao. Nadhani hiyo sisi Tanzania bado hatujafikia, labda tutampokea tu refari hapa nyumbani basi, lakini wenzetu kumbe walikuwa wanafanya namna hiyo. Sasa mimi nadhani mechi hizi watu wote wanazitolea macho kwa nia kubwa, kwa sababu kuweka rekodi katika nchi na kusaidia kwamba unaweza kama kufika katika level fulani, maana unapoingia katika kundi la umevuka kundi la kwanza kwenda kundi la pili, kuna fungu la hela vile kutoka CAF mnapata. Sasa nadhani hiyo hata viongozi wanayajua, lakini mimi najua kabisa kwamba hizi mechi itakuwa ngumu, lakini pamoja na ugumu wake watu wanapambana kuhakikisha kwamba tunashinda.
Juma Pondamali Mensa, mwalimu kitaaluma, aliwahi kuhudumu pia ndani ya Young Africans, akieleza ni kipi hasa mnyama anapaswa kifanya na Simba kwa maana ya Young Africans kuelekea michezo yao ya weekend hii, michezo ambayo imebeba dhamana ya vilabu vyote viwili kwenda katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa na yale ya kombe la shirikisho barani Afrika, kama ambavyo umemsikia pia kupitia boksi la kimichezo.